Nasikia naona Ramadhan mchezaji mzuri sana kwa mechi kadha nilizomuona za ushindani, kwenye ligi dhidi ya timu za matabaka ya juu Simba na Young Africans. Ni mchezaji mzuri, lakini asisajiliwe kwa mihemko. Chobwedo Simba wasilete mihemko. Mahitaji ya Simba kwa kiungo mzuri kama Chobwedo wakati mwingine ni kumuongezea ubovu na ugumu kwenye kushindana. Hizi timu zetu zina mahitaji mengi sana. Hizi timu zetu zinatazamika tofauti na hizi timu za matabaka ya chini. Tunawafahamu wachezaji wengi sana ambao waliwahi kucheza vizuri dhidi ya hizi timu na wakapata nafasi kuwa sehemu ya hizi timu, hawakuwahi kuonekana tena. Tusijifiche kwenye kichaka cha mzawa. Mahitaji ya Simba, pressure iliyopo Simba, aina ya viungo waliopo Simba na vile ambavyo Chobwedo unamuona bado akienda Simba hatupata muda wa kucheza kama tunavyomuona huku TRA. Kitu ubora aliokuwa na huku anaweza wakati mwingine anaweza kwa bora kwa sababu nafasi anapata na hakuna pressure. Hizi timu ukipiga cross ikienda nje mbaya. Kule kuna wakati anapiga cross zinapotea na watu hawahoji. Ila wewe unaona kwenye zile clip ambazo alipatia. Timu hizi ukikosea tu watu hawataki kukuona, utatafutiwa mifano ya watu ambao wamekuzidi zaidi, unakuongeza pressure. Sasa hii ni usajili wa mihemko kama utakuwa hivyo kwa Simba. Kwa sababu tutakupa mfano wakina Offen Duchu anasajiliwa Simba, watu wanasema huyu anaenda kumstaafisha Kapombe. Anaenda kumstaafisha Kapombe. Duchu yuko wapi? Kijiri anamstaafisha Kapombe. Kijiri yuko wapi? Kwa sababu unaweza kuwa na hiyo pace unaionyesha kwenye timu za tabaka la chini. Ukija timu kubwa kuna namna ya kuvumilia unavyocheza kule chini. Hawa wanataka ukija hapa unakuwa kama kabati la nguo, ukilitoa hapa jezi ya nguo mpya. Hapa kwamba wao waliingii mpaka nichonge nisafishe, hawana hicho kitu. Kwa hiyo Chobwedo anaweza kama mzuri, twende tunamuona mzuri. Akianza kuja kwenye hizi timu zenye pressure, huku watu hawakuvumilii. Wanataka ukija tu kile ulichokuwa unakionyesha kule dhidi ya Simba ndio ukionyesha ukicheza na Ahly, ndio ukionyesha ukicheza na Yanga. Wakati mwingine unakuta pressure ile ile ndio inapo, lakini sio pressure ile, anakuja huku kwenye hiyo nafasi kuna wachezaji washindani kuliko yeye. Na bado unakuwa sio usajili wa coach, unakuwa ni usajili wa mashabiki. Kwa mfano sasa hivi kila uwanja anaimbwa yeye, lakini tactical consideration ya coach anaweza kaja asipende uchezaji wa Chobwedo, Chobwedo akaanza kuwa frustrated. Kwa hiyo wakati mwingine usajili huu wa Chobwedo uzingatie mahitaji ya kocha na uzingatie mahitaji ya timu. Sasa kwa nini nasema hivyo? Hofu yangu ni kwamba inaweza kuwa ni usajili ambao unapushiwa na ajenda za mashabiki. Wametafuta mihemko tu, watu wamefurahi, wameona kuna mechi mbili kiboko twende. Na kama nilivyokuambia, bado kuna uelewa mdogo sana wa soka kwa watu wetu wengi ambao ndio matokeo ya viongozi wa mpira wa nchi. Kwa matokeo yake usajili unafanyika katika muktadha huo. Anaweza kachukuliwa akaenda pale, haya nao kwambia yasiangaliwe, baadaye tunarudi kule kule. Sasa hivi utasikia, hey, si mzawa, mnambania mzawa, mnataka wageni. Tuletee wazawa akasajiliwe mbadala wa Pacome pale. Nani unamuona mzawa ambaye atakuwa mbadala wa Pacome? Nani mzawa mbadala wa Libasse ama Anicet Oura? Lete tumpeleke pale. Kwa sababu eneo analocheza Chobwedo ndo anacheza Anicet na Libasse. Sasa Anicet na Libasse, Libasse na Chobwedo. Tupo hapa tunaangaliana. Libasse na Chobwedo. Ama tuishie hapo hapo, nafikiri ukielewa. Libasse na Chobwedo wewe unamweka nani, unaanza naye? Tafsiri yake unakija Chobwedo anaanza kuwa shadow player, mchezaji kivuli, sio regular starter. Tayari Chobwedo ambaye tumemzoea kumuona huku anapokuwa apate muda wa kucheza game time anaanza kushuka tempo. Siku kapewa mechi na mapresha yenu, hakucheza alivyotaka, mmesomea tena. Wapo wachezaji walikuja hizi timu wanafika pale uwanja wa mazoezi hawamshawishi coach, anawaamini aliowaamini kwa sababu experience, pressure, exposure, ushindani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kuwa usajili wa mihemko, lakini in reality anaenda kwenye timu ambazo very competitive, kuna competition kubwa, ushindani upo katika timu. Matokeo yake mchezaji mzuri au tunayemuona bora akifika pale haonekani. Chasambi Ladack alikuwa hivyo Mtibwa, ai winga itasaidia kweli Simba. Kuna shabiki wa Simba anamtamani Chasambi sasa hivi hapa. Wanafikiri Chobwedo na Chasambi bora kwa wanafanana. Ndio shida kwamba unaenda kwenye timu zenye shindani. Chobwedo anaweza kapitia njia za Chasambi kwa wepesi kabisa, kwa sababu hizi timu kubwa zina mahitaji makubwa, hazitaki mchezaji ambaye mechi hii kacheza vizuri, cross ukipiga ikitoka nje huku wamesomewa. Kule Tabora Chobwedo alikuwa anapiga cross zinama mpaka uwanja hakuna anayeongea. Huku ukienda umeenda umepiga chenga, umeenda umepiga cross umepaisha, wamekuchenjia.
Umekimbia pembeni, watakwambia kwa nini unakimbia pembeni baada ya kuingia ndani toka tufunge goli. Tayari anaanza kuonekana anacheza tofauti. Kutoka kumuona bora wataanza kusema mwangalia winga ya zamani, watabariki jina ambalo yeye mwenyewe anapenda ataniwe. Kwa hiyo shida.
Sawa, Simba unaionaje? Ukitazama takwimu zake ilizonazo sasa hivi katika msimu huu na tayari imeingia katika hatua ya kwenda robo finali ya CRDB. Huenda akachukua ili kombe.
Simba kwa takwimu msimu huu ana takwimu mbovu kuliko msimu uliopita kwenye ligi na hapa walipo wana takwimu mbovu kuliko msimu uliopita, japo wana timu nyingine tofauti na msimu uliopita. Utofauti wake sio ubora wa timu, kwa sababu ubora wa timu ni mafanikio ya msimu. Tathmini ya ubora wa timu ya Simba hatuwezi kuipata msimu huu kwa sababu msimu wenyewe hukuisha. Msimu uliopita Simba lazima tuwape mfano, walikuwa nafasi ya pili wale, walicheza fainali shirikisho kwa maana Federation. Msimu huu alama walizopoteza na msimu uliopita, msimu huu wamepoteza alama nyingi, sare wamezipata nyingi, na makosa kwenye timu mengi yako msimu huu kuliko msimu uliopita. Safu ya ushambuliaji ya Simba msimu huu kuliko msimu uliopita. Watu nafikiri si watu wa takwimu, si wanapenda takwimu, haijafunga magoli mengi kuliko msimu uliopita. Umeelewa vyema? Safu ya ulinzi ndio hii tunakwenda sasa kwa takwimu, tunasubiri kuona tofauti kuliko msimu uliopita. Lakini eneo la ushambuliaji matatizo yako msimu huu tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita walikuwa na selection kubwa, ulikuwa na mzungumzia Leonel Ateba, ulikuwa unamzungumzia Mukwala huo msimu uliopita. Msimu huu tunamzungumzia Suleiman Mwalimu peke yake, hiyo ni central striker na hakuwa na option nyingine. Kwa Suleiman amke vibaya, amke vizuri, yeye anakuwa ni kama tambara la deki, litapiga tu, litasafisha tu, kone tope, siku hakuna uchafu, lazima lifanye kazi. Kwa hivyo ukiangalia ndio hivyo hivyo, anatumika kama tambara la deki, kupigia deki ama kufutia chai iliyomwagika. Sasa kwa nini? Ni kwa sababu ya namna msimu ulio. Sasa ukiniambia pengine tofauti uko wapi wa msimu na msimu uliopita, nasema msimu huu kwa takwimu ni wabovu zaidi kuliko msimu uliopita. Sio kitu ambacho watu wanapenda kusikia. Unajua sasa hivi Simba kukosoa kokote kuhusu Simba unaonekana muhaini, kwa sababu timu inasaka mafanikio kwa mtindo wote. Ukosoaji wowote uwe wa fact kama ninavyosema hapa, unaonekana muhaini tu, wewe wapendi, wewe si unakuaje wakati huo. Lakini wakati huo tunatakiwa tuseme ili tuwasaidie watu. Likitokea shida, sio msimu utokee shida hapa hawajachukua bingwa tukisema safari hawakuwa na timu nzuri, waanze kutaja Libasi na Anicet. Au ni wachezaji. Tunazungumzia timu nzuri. Timu nzuri sio wachezaji. Timu nzuri ni general performance ya timu na matokeo. Hapo ndo unapasa timu nzuri. General performance ya timu na matokeo. Kwa nini sasa hivi Young Africans watu wanaweza kusema mbona hatuoni wakiwa na timu nzuri kama msimu uliopita? Lakini unaweza ukaja kwenye takwimu ukasema sawa, inawezekana. Lakini wakati mwingine tunajadili timu nzuri sio kwa sababu ya wachezaji. Timu nzuri ni general performance na matokeo. Timu mbovu haya imefungwa na nani? Ndio maana wale Yanga tukisema wabovu tunarudi sawa, wabovu wamefungwa na nani? Unaweza hapo ukajadili wachezaji ukasema mbona Aziz Ki hayupo? Okelo hapo unajadili mchezaji, sio timu nzuri. Unajadili ubora wa wachezaji. Yanga ni rahisi kuikosoa kwa ubora wa wachezaji, sio ubora wa timu. Tatizo la Yanga ni ubora wa wachezaji, sio ubora wa timu. Kitimu bado hawana matatizo. Kwa wachezaji ukifanya comparison, kwa kuwanasibisha Okelo ukamtaka umtake Aziz Ki, utapata tofauti. Na watu wengine wanasibisha kama Mayele, mimi sipendi Mayele kwa sababu Mayele ni misimu mingi nyuma. Umeelewa vizuri? Utapata tofauti. Kwa hiyo hapo ndio unaweza kuona tofauti. Ukimchukua sasa leo, umchukue Hassan Koma, umchukue na Chama. Hapo unazungumzia wachezaji. Lakini kwenye timu hiyo hiyo ya kwao ambayo ina wachezaji wengine bado imekuwa na matokeo mazuri ambao wana unbeaten mpaka leo. Miaka miwili wana unbeaten. Umeelewa? Kwa hiyo iko hivyo.
Tu kati anafanya kipindi katika ile moja wapo hapo amezungumza kuhusiana na Haji Manara kwamba ni msemaji mmoja mzuri sana kuwahi kutokea. Kwa kweli umepokeaje hili swala kuona alikama anamsifia mwongeaji mwenzake?
Manara ana kipaji kisicho na kificho na kipo dhahiri. Manara Haji ana kipaji hicho.